TUCTA inatambua sana changamoto zilizotokana na Uviko 19 duniani, lakini pia vita vya Urusi na Ukraine vinavyopelekea kuyumba kwa uchumi duniani. Lakini bado TUCTA tunaiomba serikali kuweka kiwango halisi kitaifa cha malipo ya kima cha chini cha mshahara kitakachowezesha wafanyakazi pamoja na wategemezi wao kuishi. Aidha, tunakumbuka pia ahadi yako ya kuboresha mishahara kwa wafanyakazi katika mwaka huu wa 2022. Hivyo TUCTA tunapendekeza kiwango cha kumwezesha mfanyakazi kuishi kiwe walau shilingi 1,010,000 kwa mwezi baada ya hizi tafiti kufanyika. Kama itawezekana, mama, tutashukuru sana kama utaliona hilo.
Juu ya wajibu wa wafanyakazi katika kukuza tija ndani ya nchi. Na hapa nimesikiliza kwa makini risala iliyosomwa na ndugu Henry Mkunda, katibu mkuu wa TUCTA, ambayo imewasilisha kauli mbiu inayosema mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu na kazi iendelee. Kauli mbiu hii imebeba ujumbe muhimu unaolenga kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Nafahamu ujumbe wa aina hii mmekuwa mkiwasilisha mara kwa mara katika maadhimisho haya miaka kadhaa, lakini leo mmeamua maneno haya ndio yawe kauli mbiu na nimewaelewa vyema. Kwa ujumla, kauli mbiu hii inabeba changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyakazi kama zilivyowasilishwa na kufafanuliwa na Katibu Mkuu wa TUCTA. Kwanza ni kuhusu viwango vya mishahara, ambapo ninakubaliana nanyi kabisa kwamba viwango vya sasa havikidhi mahitaji ya mfanyakazi pamoja na familia yake, hususan nyakati kama hizi ambapo gharama za maisha zimepanda. Ndugu wafanyakazi wenzangu, ili kuendelea kulinda maslahi ya wafanyakazi, ninatambua jukumu la bodi za kima cha chini cha mishahara katika kuishauri serikali kuhusu upangaji wa kima cha chini cha mishahara pamoja na masharti mengine ya ajira katika sehemu za kazi. Hivyo serikali imeshaunda bodi za kima cha chini cha mshahara kwa sekta zote, sekta ya umma na sekta ya binafsi, na tayari zimeanza kufanya tathmini ili kufanya maboresho ya kima cha chini cha mshahara kilichopo sasa. Kwenye jambo hili, naziagiza wizara zinazohusika na usimamizi wa bodi hizi kuhakikisha bodi zinawezeshwa ili zitekeleze majukumu yake kwa ufasaha na kwa lengo lililokusudiwa. Ndugu wafanyakazi, kuhusu suala la kodi katika mishahara, itakumbukwa kwamba mwaka 2012 kiwango cha kodi kilikuwa zaidi ya asilimia 18, lakini baada ya majadiliano kati ya serikali na vyama vya wafanyakazi kiwango kikashushwa hadi takriban digiti moja ya asilimia 9 kwenye kima cha mshahara kinachozidi shilingi 170,000. Na kuanzia mwezi Julai mwaka jana 2021, serikali ilivuka malengo ya makubaliano na kupunguza kodi ya PAYE hadi asilimia 8, na papo hapo kuongeza kiwango cha mshahara kinachokatwa kodi kutoka shilingi 170,000 hadi shilingi 270,000. Imani yetu kwamba kitendo hicho kimepandisha kiasi fulani cha fedha katika mishahara ya wafanyakazi. Hatua hii imewezesha kuongeza kiwango cha mshahara kama ilivyosema kinachobaki kwa mtumishi, yani net salary, na hivyo kuboresha maslahi yake. Pamoja na hatua hizo, serikali imechukua hatua nyingine kadhaa za kuongeza pato la mfanyakazi kama ilivyoelezwa na walionitangulia kusema, lakini hasa katibu mkuu na rais wa TUCTA. Lakini mimi nataka niseme na niseme ni kwa kiasi gani serikali imejitoa Kupandisha kipato cha mfanyakazi. Nilisema pale Mwanza na nakubaliana na Katibu Mkuu wa TUCTA kwamba mimi ni mama na mama ni mlezi, na kwa maana hiyo ilinisukuma kuchukua hatua zifuatazo mwaka uliopita wa fedha. Moja, kama nilivyosema, kupunguza kiwango cha PAYE, ile kodi ya mshahara, na kwa punguzo lile serikali ilisamehe kukusanya kiasi cha bilioni 14 milioni 178 ambazo zilibaki kwenu wafanyakazi. Lakini pia tuliongeza umri wa bima kutoka miaka 28 wa watoto hadi 21. Na katika kipindi cha mwaka mmoja tumesajili watoto 65,353 ambao kama wangelipiwa matibabu yao wazazi wangetoa bilioni 3.7 kulipia matibabu yao, lakini serikali imewapokea mzigo huo na kufanya kipato kibaki kwenu. Tozo ya 6% ya elimu ya juu pamoja na tozo ya adhabu kuchelewa kulipa ya 10%. Tozo ya 6%